الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulielezea jana mahali yalipoanzia maradhi haya ya korona. Kadhalika tukaelezea alama zinazodhihiri kwa wale waathirika wa maradhi haya. Halafu tukamalizia kuelezea njia za kisheria za kuzuia au kuondosha maradhi haya ya mlipuko. Leo tarehe 13 ya mwezi wa Shaaban mwaka 1441, sawa na tarehe 6 ya mwezi wa April mwaka huu wa 2020 miladi. Leo tunaendelea na halqa ya tatu katika silsila ya risala hii Mufida Nafia Nazilatu Fairus Corona Alwabai au COVID-19, risala iliyoandikwa na Sheikh Abu Abdul Bari Ahmad Aljazairi hafidhahullahu ta'ala. Kwa tumeelezea jana tukamalizia njia za kisheria za kuzuia au kuondosha maradhi ya mlipuko. Tukaelezea adhkar za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwemo hadithi ya Aban an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qal سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح، ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات، ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. Tumeeleza dhikri hiyo Mtume sallam aliposema, anayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim mara tatu, haitampata faj'atu bala, balaa yote ya ghafla haitampata mpaka afike asubuhi. Akisema jioni haitampata balaa yoyote wala maradhi yoyote mpaka afike asubuhi. Na akisema dhikri hiyo asubuhi mara tatu, lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi, haitampata balaa yoyote ya ghafla mpaka afike jioni. Leo tunaendelea na njia hizo za kisheria zinazozuia na kuondosha maradhi haya mabaya. Nne, at-ta'awudhu billahi min sayyi'il asqam, kutaka hifadha kwa Allah na maradhi mabaya ni jambo ambalo linazuia na kuondosha maradhi. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه الألباني. Imepokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal judham, e Mola wangu, mimi nataka hifadha kwako na maradhi ya mbalanga, waljunun na wazimu, waljudham na maradhi ya ukoma, Wa min sayyi'il asqam, na maradhi yote mabaya. Alhadith rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Wa fi riwaya Allahumma inni a'udhu bika minas samami wal bakam, e Mola wangu mimi nataka hifadha kwako na uziwi na ububu. Idhan hii ni dhikri nyingine, ni dua nyingine, ni istiadha nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema. Sisi tunatakiwa tuiseme kwa ajili ya maradhi kama haya, maradhi ya mlipuko haya ambayo yameenea takriban dunia nzima. Jambo la tano, almuhafadhatu ala duai alkhuruji min almanzil, kudumu kwa dua ya kutoka nyumbani. Almuhafadhatu ala duai alkhuruji min almanzil, katika dhikri na dua ambazo zinazuia na kuondosha maradhi ni mtu kudumu kusoma dua ya kutoka nyumbani. Fa fi sahihi aljami an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha kharaja ar-rajulu min baytihi, mtu anapotoka nyumbani kwake, faqala, akasema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hinaidhin hudita wa kufita wa wuqita, fayatanaha lahu ash-shaytanu fayaqulu shaytanun akhar kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Akitoka mtu nyumbani kwake akisema dhikri hii bismillah, naanza kutoka kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah, la haula wala quwwata illa billah, hapana uwezo hapana nguvu za yoyote isipokuwa kwa msaada wa Allah. Yuqalu lahu, anaambiwa huyo, hinaidhin, wakati huo akisema maneno hayo, hudita, umeongozwa, wa kufita, na umetoshelezwa, wa uqita, na umekingwa. Fayatanaha lahu shaitanu, shaitani anakaa mbali naye mtu aliyesema hivyo. Fayaqulu shaitanun akhar, shetani mwingine anasema kumwambia mwenzake, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, vipi utaweza kumpoteza mtu ambaye tayari ameshaongozwa, ameshatoshelezwa na kukingwa. Wa fi sahihi Tirmidhi an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat ma kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min baiti qattu illa qala Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Ipokewa na Ummu Salama radhiyallahu anha anasema hakutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yangu kabisa isipokuwa husema dua hii, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla, e Mola wangu mimi nataka hifadha kwako na kupotea, wa au udalla au kupotezwa, au azilla au uzalla, au kuteleza au kutelezeshwa, au adhlima au kudhulumu, au udhlama au kudhulumiwa, au ajhala au kutojua jambo, au yujhala alaiha au kufanywa mjinga. Ni dua, ni istiadha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisema mara anapotoka nyumbani kwake. Kadhalika jambo la sita, sun'ul ma'rufi wa badhlu sadaqa, kufanya mema na kutoa sadaka ni katika ibada ambayo inazuia maradhi na kuondosha maradhi. Sun'ul ma'rufi wa badhlu sadaqa, kufanya mema na kutoa sadaka. Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala sana'i'ul ma'rufi taqi masari'a as-su' wa sadaqatu as-sirri tudfi'u ghadaba ar-rabbi wa silatu ar-rahimi tazidu fil umri. Al-hadith fi sahih al-jami'.
Sanaiul ma'ruf, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sanaiul ma'rufi taqi masari'a su, kufanya mema, kufanya jambo jema kuna kinga masari'a su, yani kifo kibaya. Sanaiul ma'rufi taqi masari'a su, kufanya jambo jema kuna kinga kifo kibaya. Wa sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabbi, sadaka za siri zinazima ghadhabu ya Allah. Wasilatu rahimi tazidu fil umri, na kuunga kizazi kunazidisha katika umri wa mtu. Wasilatu rahimi tazidu fil umri, kuunga kizazi kunazidisha umri wa mtu. Idhan sunu al-ma'rufi wa badhlu sadaqa, hii ni katika mambo yanayozuia na kukinga na pia na kuondosha maradhi. Jambo la saba, taghtiyatul aniya inda al-maghrib, kufunika vyombo wakati wa magharibi. Taghtiyatul aniya inda al-maghrib, kufunika vyombo wakati wa magharibi. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, ghattul inaa, funikeni vyombo, wa aukusiqaa, na fungeni vifuniko vya viriba, fa inna fi sanati laila yanzilu fiha wabaun, kwani katika mwaka kuna usiku fulani ambapo maradhi hushuka katika usiku huo. La yamurru biina'in laysa alayhi ghita, maradhi hayo hayapiti katika chombo chochote ambacho hakijafunikwa, au siqain, au kirimba chochote ambacho laisa alayhi wikaun, hakina kifuniko, illa nazala fihi min dhalika alwaba, isipokuwa huingia katika chombo hicho au kiriba hicho maradhi hayo. Ghattul ina, funikeni vyombo, wa au kusiqaa, na funikeni vifiniko vya viriba, fa inna fi sanati laila, kwani katika mwaka kuna usiku fulani yanzilu fiha waba, hushuka maradhi katika vyombo hivyo, hushuka maradhi katika mwaka huo. La yamurru biinain, maradhi ambayo hayapiti katika chombo chochote, laisa alayhi ghitaun, chombo ambacho hakijafunikwa, au siqain laisa alayhi wikaun, au kiriba ambacho hakina mfuniko, illa nazala fihi min dhalika alwaba, isipokuwa hushuka maradhi hayo katika chombo hicho au kiriba hicho. Amri ya Mtume SAW sallam ya kufunika vyombo na kufunika viriba na chupa na vikombe na glasi, kila kiriba kifunikwe, hususan wakati wa magharibi, visiwachwe wazi vyombo usiku mzima. Vyombo vile vinatakiwa vifunikwe, visiwe wazi. Qala an-Nawawi rahimahullahu fi sharhi Muslim, wa dhakara al-ulamau lil-amri bit-taghtiya fawaida. Maulama wametaja amri hii ya Mtume ya kufunikwa vyombo na viriba, wametaja faida nyingi. Minha alfaidatani allatani waradata min hadhihi alahadith, katika faida hizo ni faida mbili zilizokuja katika hadithi hizi. Wa huma siyanatuhu min ash-shaytan, ni kuvizuia vyombo hivyo na shaitan. Walfaidatu thania, na faida nyingine ya pili, siyanatuhu minan najasa walmuqadhirat, kuvihifadhi vyombo hivyo na najsi na vitu vichafu. Warabia, faida nyingine ya tatu, ya nne, siyanatuhu minal hasharati walhawam, kuvihifadhi na kuvilinda vyombo hivyo na wadudu pia na wale wadudu wakali. Farubbama waqa shay'un minha fiha, huenda kikaingia kitu katika wadudu hao na wanyama hao wakali. Fasharibahu wa huwa ghafil, mtu akanywa katika chombo hicho na huko ameghafilika, au fil lail, au usiku, fayatadhararu bihi, akapata madhara kwa chombo hicho ambacho hakijafunikwa. Wallahu a'lam.
Faida, qala al-Imam al-Qurtubi fi tafsirihi al-Jami' li ahkam al-Quran, qala wa qila kullu baladin yakunu fiha arba'a fa ahluha ma'sumuna min al-bala. Al-Imam al-Qurtubi anasema imesemwa kwamba kila mji ambapo yatapatikana mambo manne katika mji huo, fa ahluha ma'sumuna min al-bala, watu wake watahifadhiwa na balaa. Jambo la kwanza, imamun adilun la yadhlimu, kiongozi mwadilifu asiyedhulumu. Imamun adilun la yadhlimu, kiongozi mwadilifu asiyedhulumu. Pili, wa alimun ala sabili lhuda, na mwanachuoni aliye katika njia ya mwongozo kamili. Tatu, wa mashaikhu ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, mashekhe wanaoamrisha mema na kukataza munkar. Wa yuharridhuna ala talabil ilmi wal Quran, na wanaohimiza watu kusoma ilmu hii ya dini na Quran. Jambo la nne, wanisauhum masturatun la yatabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake wao ni wenye kustiriwa, hawaodhihirishi mapambo yao kama watu wa kijahilia wa mwanzo walivyodhihirisha mapambo yao. Wakipatikana haya mambo manne yakipatikana, basi watu watahifadhiwa na mabalaa. Jambo la kwanza, imamun adilun la yadhlimu, kiongozi mwadilifu asiyedhulumu raia. Wa alimun ala sabili lhuda, na mwanachuoni aliye katika njia ya uongofu. Wa mashaikhu ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na mashekhe wanaoamrisha mema na kukataza na wanaokataza munkar. Wa yuharridhuna ala talabil ilmi wal Quran, na wanaohimiza watu kutafuta ilmu na Quran. Wa nisauhum, jambo la nne, wa nisauhum masturatun la yatabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wanawake wao ni wenye kustiriwa, hawadhihirishi mapambo yao kama watu wa kijahilia wa mwanzo walivyokuwa wakidhihirisha mapambo yao. Hizo ni adhkar na isti'adhat ambazo zinafanywa kabla albala, kabla ya kushuka balaa, kabla ya kuingia maradhi yoyote, na pia zinafanywa hizo hata baada ya kuingia maradhi, yanafanywa mambo hayo ya isti'adha hizi, kadhalika na adhkar tulizozisema. Thaniyan, jambo la pili, baada nuzuli alwabai wa intisharihi, baada ya kushuka maradhi haya ya mlipuko na kuenea kwake. I'lam rahimani Allahu wa iyyak anna min a'zami ilajati almaradhi fi'l alkhair walihsan wadhikr والدعاء والتضرع والابتهال إلى الله والتوبة. Jua Allah ni rahamu mimi na wewe kwamba katika matibabu makubwa ya maradhi ni watu kufanya kheri. Katika matibabu makubwa ya maradhi ni watu kufanya kheri na kufanya ihsan na kumtaja Allah na kumuomba Allah na kumnyenyekea Allah na kumnyenyekea Allah na kutubia kwa Allah. Walihadhihi al-umuri ta'thirun fi daf'i al-ilal, mambo haya yana taathira katika kuondosha na kuzuia maradhi, wa husuli shifa, na kupatikana kupona na maradhi hayo. A'dhamu min al-adwiyati at-tabi'iyya, yana taathira kubwa mambo haya kuliko dawa hizi za kawaida za kitabia. Walakin bihasabi isti'dadi nafsi wa qabuliha wa aqidatiha fi dhalika wa nafihi. Na hii niko lakini kwa kulingana na maandalizi ya nafsi na kukubali mambo haya na kuyaitakidi, hapo yananufaisha. Sio mtu ayaseme haya kwa kujaribu jaribu, anasema na huku ana uhakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda na maradhi yoyote ambayo yatatokea kwa sababu ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwake. Fa idha halla albala'u walwaba'u bi'ardhin fa'ala almubtalina bihi alqiyamu bima yali. Yanapotokea balaa, inaposhuka balaa na maradhi ya mlipuko katika nchi, fa'ala almubtalina bihi alqiyamu bima yali, Ni juu ya wale wenye kuonjwa, wenye kuathirika kutekeleza mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, almusara'atu ila tauba, kufanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almusara'atu ila tauba, kufanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, kwa maneno ya Allah mtukufu, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Aya za toba ni nyingi katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala akiamrisha waja wake watubie kwake, warejee kwake. Dhakara Ibn al-Jawzi fi Zadi al-Masir an Abdullah ibn Mas'ud, at-taubatu an-nasuhu tukaffiru kulla sayyi'a. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema toba hii nasuh, toba ya kweli inafuta kila dhambi. Thumma qaraa hadhihi al-aya, kisha akasoma Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasoma aya hii ya suratu at-Tahrim. Warawa Muslimun an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ayuha an-nas tubu ila Allah fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra. Tunasema enyi watu tubieni kwa Allah, kwani mimi natubia kwake kwa siku mara 100. Ya ayuha nnas tubu ila Allahi fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra, enyi watu tubieni kwa Allah, kwani mimi natubia kwa Allah kwa siku mara 100. Maneno ya Mtume sallam akiamrisha Waislamu watubie kwa Allah kama yeye Mtume sallam alivyokuwa akitubia wakati yeye hana madhambi yoyote, tayari ameshasamehewa madhambi yake, lakini ilikuwa akitubia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim, قال العلامة ابن القيم في زاده: خير أيام العبد على الإطلاق وأفضلها يوم توبته إلى الله وقبول الله توبته. Asema bora ya siku za mtu mutlaqan na bora ya siku zake ni siku ya kutubia kwake kwa Allah. Siku anapotubia kwa Allah mtu, hiyo ndiyo siku bora kwake. Wa qabulu Allahi taubatahu, na Allah kuikubali toba yake. Khairu ayami al-abdi ala al-itlaqi wa afdaluha yaumu taubatihi ila Allah, bora ya siku za mtu mutlaqan na bora ya siku hizo ni siku ya kutubia kwake mtu huyo kwa Allah. Wa qabulu Allahi taubatahu, na Allah kukubali toba yake. Jambo la pili, akhdhu al-ibra min al-waba, kuchukua mazingatio ya maradhi haya, kuchukua mazingatio ya maradhi haya, watu wapate mazingatio. Wa adamu idhahari shamata biman halla biardhihimul bala, na kutodhihirisha furaha ya uadui kwa wale watu ambayo tayari balaa limeshuka katika nchi zao. Watu wapate mazingatio kwa watu wale walioathirika katika nchi nyingine. Wa adamu idhahari shamatati biman halla biardhihimul bala, na kutodhihirisha furaha ya uadui kwa wale ambao tayari balaa limeshuka katika ardhi yao. Faqad la taslamu aljarratu fi kulli marra, kwani huenda jarra makombo yasisalimike kila mara. Aljarra ni yale ambayo anatoa jamal katika tumbo lake, halafu anayatafuna tena na kumeza tena yule ngamia. Ngamia anabakisha makombo ya chakula katika mdomo wake, halafu anatafuna tena na kuyameza tena. Kwa hiyo faqad la taslamu aljarratu fi kulli marra, pengine yasisalimike makombo hayo kila mara, mara nyingine anayala na kutobakisha. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man ra'a mubtalan faqala alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا Lam yusibhu dhalika albala. Alhadith fi silsilati sahiha. Anayemuona mtu mwenye kuonjwa na balaa lolote akasema dhikri hii, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, sifa njema ni za Allah ambaye amenilinda na kunihifadhi na maradhi hayo aliyokuonja wewe. Wafadhalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila, na akanifadhilisha kwa wengi katika aliowaumba. Lam yusibuhu dhalika albala, mtu akisema dhikri hii haitampata balaa hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye hajapata maradhi yoyote mabaya anatakiwa asome dhikri hii kila anapomuona mtu ambaye ameonjwa na balaa hilo na maradhi yoyote mabaya. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Qala alulama wa fil hadithi anna dhikra Allahi wathanaa alayhi yahfadhu al-insan. Maulama anasema katika hadithi hii ni kwamba kumtaja Allah na kumsifu Allah kuna muhifadhi mtu, wa yuafihi min albalaya wal aubia, na kuna mlinda na mabalaa na maradhi haya ya mlipuko. Jambo la tatu, al-iktharu min al-istighfar, kukithirisha istighfar, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iktharu min al-istighfar, kukithirisha istighfar, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu anatakiwa akithirishe mara kwa mara amtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kusema astaghfirullah, liqaulihi ta'ala wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Allah ni mwenye kuadhibu watu, wa anta fihim, na hali wewe uko pamoja nao. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Allah ni mwenye kuadhibu watu na hali wao wanamtaka maghfira Allah. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Qala Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kana lana amanani, sisi tulikuwa na amani mbili, sababu mbili za kupata amani. Dhahaba ahaduhuma, moja yao imeondoka, wa huwa kaunu rasuli fiha, ni kuwa mtume fina, yuko pamoja na sisi, hilo limeondoka. Wa baqiya listighfaru maana, imebakia istighfar pamoja na sisi, kumwomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in dhahaba, likiondoka hilo, halakna, sisi tumeangamia. Kana lana amanani dhahaba ahaduhuma wa huwa kaunu rasuli fina, sababu mbili za amani zimeondoka. Moja yao ni kuwa mtume sallam yuko na sisi, hiyo imeshaondoka. Wabaqiya listighfaru maana, imebakia istighfar, kumtaka msamaha Allah, hii imebakia. Fa in dhahaba, ikiondoka hiyo, halakna, tutaangamia. Jambo la nne, sidqu tawakkuli ala Allah, ni ukweli wa kumtegemea Allah. Sidqu tawakkuli ala Allah, ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote. Qala ta'ala, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, anayemtegemea Allah basi Allah ndiye tosha yake. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, anayemtegemea Allah basi Allah ndiye tosha yake. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, Allah ni mwenye kufikisha amri zake. Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia kila jambo qadra, makadirio. Kila jambo Allah amelikadiria. Kwa anayemtegemea Allah fahuwa hasbuhu, Allah ndiye tosha yake. Lakini kumtegemea Allah kunatakiwa pia ma'al akhdhi bil asbab, kutekeleza sababu, kujilinda na hizi muawidhat, kujilinda na hivi vitu vilivyowekwa na kisheria au vitu vilivyowekwa na serikali, kuvaa vitu ambavyo vina kinga maradhi, matibabu. Hizi zote ni al-akhdhu bil asbab, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ma'al akhdhi bil asbab, pamoja na kutekeleza sababu za kujilinda na maradhi.
Jambo la tano, fadlu sadaqati fi jalbi shifai wa daf'i albala. Fadla za sadaka, kutoa sadaka katika kuleta shifa, kuleta ponya, wa daf'i albala, na kuzuia bala. Fa fi sahihi aljami' min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala dawu mardakum bis-sadaqa, dawu mardakum bis-sadaqa, watibuni wagonjwa wenu. Dawu mardakum, watibuni wagonjwa wenu, bisadaka, kwa kutoa sadaka. Watu wanatakiwa watoe sadaka kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa wao. Mtu akiwa mgonjwa, wale wenzake, jamaa zake wamtolee sadaka, ni katika shifa, ni katika dawa za maradhi hayo alionayo. Dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Qala Ibn Qayyim rahimahullah fi iddati sabirin, idha kana Allahu subhanahu qad ghafara liman saqa kalban ala shiddati dhamaihi, akiwa Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe yule mtu aliyempa maji kwa sababu ya kiu chake kikubwa, fakaifa biman saqa al-itash wa ashba'a al-jiya, vipi kwa mwenye kuwapa maji wenye kiu na kuwalisha wakashiba wenye njaa. Fakaifa biman saqa al-itasha wa ashba'a al-jiya, vipi mwenye kuwapa maji wenye kiu na wenye kuwapa chakula wakashiba wenye njaa. Wakasa al-urata min almuslimin, na akawapa nguo waliotuputupu katika Waislamu. Ni kwamba huyu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawatibu zaidi na kuwasamehe zaidi madhambi yao. Jambo la sita, al-iktharu min qawli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kukithirisha dhikri hii kusema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Kukithirisha dhikri hii pia ni dawa kubwa ya kuzuia maradhi, bali na kuondosha maradhi yoyote mabaya. Kukithirisha kusema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, kutakasika na wewe na kila upungufu, mimi nilikuwa katika madhalim, mimi nilikuwa katika wenye kudhulumu. Dhikri hiyo lima fi sahihi Tirmidhi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala da'watu dhinnuni idh da'a wa huwa fi batni al-hut la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume anasema dua ya Dhinnun, Yunus ibn Matta, dua ya Nabii Yunus ndio Dhinnun, idh daa wa huwa fi batni al-hut, wakati alipomwomba Mola wake na huku amemezwa katika tumbo la samaki, dua yake aliyoiomba la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Fa innahu, Mtume anasema fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu, kwani hakuiomba dua hiyo Muislamu yoyote katika jambo lolote kabisa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia. Fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu, kwani hakuiomba dua hiyo Muislamu yoyote katika jambo lolote kabisa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia. Kwa ni dua, ni dhikri adhim, ni dua adhim ya kuisoma. Kila Muislamu anatakiwa aisome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na maradhi yoyote au na janga lolote. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Zadi al-Ma'ad, amma da'watu Dhinnun fa inna fiha min kamali at-tauhid والتنزيه للرب عز وجل واعتراف العبد بظلمه وذنبه ما هو من أبلغ أدوية الكرب والهم والغم وأبلغ الوسائل إلى الله سبحانه وتعالى في قضاء الحوائج. Ibn Qayyim rahimahullah fi Zadi al-Ma'ad anasema ama dua ya Dhinnun, dua ya Dhinnun Ndani yake kuna ukamilifu wa tauhid, la ilaha illa anta, ndani yake kuna ukamilifu wa tauhid, wa tanzihi lirabbi azza wa jalla, na kumtakasa Allah azza wa jalla na kila upungufu na kila aibu. Pia wa atirafi labdi bidhulmihi wa dhambihi, ndani yake kuna kukiri mtu dhulma yake na dhambi zake. Ma huwa min ablaghi adwiyati lkarbi, mambo ambayo ni dawa kubwa ya dhiki, ni dawa kubwa ya shida, ni dawa kubwa ya huzni zijazo na huzni zilizopo. Wa ablaghi alwasaili ila Allah subhanahu wa ta'ala fi qada'i alhawaij, na ni njia kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah kutekeleza haja za watu. Dua hii ana dhikri hii, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Jambo la saba, at-tadarru ila Allah wal ilhahu fi du'a, kumnyenyekea Allah na kutubia kwa Allah, wal ilhahu fi du'a, na kubembeleza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. At-tadarru ila Allah, kumnyenyekea Allah na kurudi kwake, wal ilhahu fi du'a, na kumbembeleza Allah wakati wa kumuomba. Liqaulihi ta'ala, falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, lau ingekuja itakapokuja itakapowajilia adhabu yetu, tadarra'u, wangenyenyekea wakarudi kwa Allah wakamuomba Allah. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, lau ingekuja ingewajilia adhabu yetu, tadarra'u, wangenyenyekea wakarudi kwa Allah wakamuomba Allah, tungeiondosha adhabu hiyo. Kwa hiyo atadharru ila Allah wal ilhahu fi dua, inatakiwa sote tumnyenyekee Allah na tumbembeleze Allah wakati tunamuomba atuondoshee maradhi haya ya mlipuko. Walihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa'alaykum ibadallahi bid-du'a. Dua inafaa, dua inafaa kwa jambo lililoshuka, kwa balaa lililoshuka na balaa ambalo halijashuka. Inna ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua inafaa, dua inafaa kwa balaa ambalo limeshashuka, kwa maradhi ambayo yameshashuka, dua hiyo inafaa na kuzuia maradhi hayo na kuiondosha. Wa mimma lam yanzil, na balaa ambalo halijashuka, dua hiyo inazuia lisishuke balaa hilo. Fa alaikum ibadallahi biddua, jilazimisheni enyi waja wa Allah kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith hasanahu alhafidh ibn Hajar fi takhriji mishkati almasabih. Tawaqi, jambo la nane, tawaqi amakin alawbi'ah wannayu anha, kujilinda na sehemu zilizo na maradhi na kukaa mbali nazo. Tawaqi amakin alawbi'ah au tawaqi amakin alawbi'ah wannayu anha, kujilinda na sehemu zilizoingia maradhi haya ya mlipuko na kukaa mbali na sehemu hizo. Lima fi qissati Umara min ad-durusi wal-ibar, wa yaliyomo katika kisa cha Umar, masomo na mazingatio yaliyomo katika kisa hicho cha Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fa fi sahihaini an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika sahihain kutokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kharaja ila Sham. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alitoka kuelekea Sham, hatta idha kana bisarkh, mpaka alipofika hapo mahali panapoitwa Sarkh, laqiyahu umaraul ajnadi, walikutana naye wa maamiri, wale viongozi wa wanajeshi wakakutana na Umar, Abu Ubaida ibn al-Jarrah wa ashabuhu, na wenzake wakakutana na Umar ibn Khattab, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbaruhu anna alwabaa qad waqa'a bi ardi Sham, Masahaba hao wakamuelezea Umar bin Khattab kwamba maradhi ya mlipuko yameingia katika ardhi ya Sham, hiyo anayokusudia kwenda. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, faqala Umar, Umar akasema ud'u lilmuhajirin alawwalin, niitieni wale wa muhajirin wa mwanzo, niitieni ni washauri. Fajaa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, akaja Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, wa kana mutaghayiban fi baadhi hajatihi, alikuwa yuko mbali katika baadhi ya haja zake. Faqala, akamwambia inna indi fi hadha ilma. Abdurrahman ibn Auf anamwambia Umar ibn Khattab, mimi nina ujuzi katika jambo hili. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, idha sami'tum bihi biardhin, mkisikia maradhi hayo katika ardhi fulani, fala taqdamu alayhi, msiende katika ardhi hiyo. Wa idha waqa'a biardhin, na yakiingia katika ardhi, wa antum biha, na nyinyi mko katika ardhi hiyo, fala takhruju firaran minhu, msitoke kwa kukimbia maradhi hayo. Idha sami'tum bihi biardhin, mkisikia maradhi hayo ya mlipuko yako katika ardhi fulani, fala taqdamu alayhi, msifike katika ardhi hiyo, msifike katika ardhi hiyo mkaingia katika maradhi hayo. Wa idha waqa'a biardhi, na yakiingia maradhi hayo katika ardhi fulani, wa antum biha, na nyinyi mko katika ardhi hiyo, fala takhruju firaran minhu, msitoke kwa kuyakimbia maradhi hayo, msije mkenda mkaambukiza wengine. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath, wa fi hadha al-hadithi jawazu ruju'i man arada dukhula balda fa'alima anna biha at-ta'una. Hadithi hii inaelezea kwamba inajuzu kurejea anayetaka kuingia katika mji akajua kwamba katika mji huo kuna taun, yajuzu kurejea asiingie tena pale. Wa fi hadha alhadithi jawazu rujui man arada dukhula balda fa'alima anna biha at-ta'un. Hadithi hii inaelezea kwamba inajuzu kurejea anayetaka kuingia katika mji fulani halafu akajua kwamba katika mji huo kuna taun, kuna maradhi hayo ya mlipuko. Wa anna dhalika laysa min at-tiyara, na hilo la kurudi asiingie si katika tiara ile nuksi ya ushirikina. Wa innama hiya min man'i al-ilqa'i ila tahluka, hii ni katika kujizuia kujiingiza katika maangamivu, au saddi dharia, au kuzuia sababu ya maangamivu. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize mikono yenu, msijitie katika maangamivu. Kwa hiyo ile kutoingia katika ardhi iliyo na maradhi mabaya, ile si katika tiara, isipokuwa ni kuzuia kujiingiza katika maangamivu. Wa fil hadithi aidan man'u man waqa'a at-ta'un bi baladin huwa fiha min al-khuruj minha. Hadithi hii pia katika faida zake ni kwamba kumzuia ambaye tauni imeingia katika mji ambaye yeye katika mji huo, kumzuia kutoka katika mji ule. Man'u man waqa'a at-ta'un bi baladin huwa fiha, kumzuia ambaye mtu ambaye tauni imeingia katika mji na yeye katika mji huo, kumzuia min al-khuruji minha, kutoka katika mji huo, abakie pale pale, asije akatoka akawaambukiza wengine walio katika mji ambao bado haijafika taun. Jambo la tisa, alhadharu min aliqtirabi wa mukhalatati almusabina bilwaba, kutahadhari na kuwa karibu na kuchanganyikana na wale wenye kuathirika na maradhi haya ya mlipuko. Alhadharu min aliqtirabi wa mukhalatati almusabina bilwaba, kutahadhari na kuwa karibu, bali pia lakini pia kuchanganyikana na wenye kuathirika na maradhi haya mabaya. Hili pia ni jambo ambalo sote tunatakiwa tulizingatie. Sote tunatakiwa tulizingatie, tusiwe karibu karibu, tusichanganyikane na watu walioathirika na maradhi haya. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yuridu mumridun ala musihin, muttafaqun alayhi.
Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yuridu mumridhun ala musihin, mwenye maradhi hawezi kumwambukiza aliye mzima isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, anaweza akamwambukiza. Qala Sheikh Ibn al-Uthaymeen fi fatawa nurun au fi fatawa nurin ala darbi, min asbabi al-maradhi ikhtilatu al-maridhi bisalim, ni katika sababu za maradhi mgonjwa kuchanganyikana na asiyekuwa mgonjwa. Hii ni katika sababu za kupata maradhi yule ambaye hajapata. Lianna ikhtilataka bihi qad yakunu sababan liladwa, kwa sababu wewe kuchanganyikana na yule mgonjwa huenda kukawa ni sababu ya maambukizo. Fayantaqilu almaradhu min almajdhumi ilaika, yakagura ya maradhi yale kwa mwenye ukoma yakaja kwako. Idha ikhtalatta bihi, utakapochanganyikana naye. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema firra minal majdhumi firaraka minal asad, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama unavyomkimbia simba. Firra minal majdhumi firaraka minal asad, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama unavyomkimbia simba, asije akakuambukiza. Ndiyo maana yake. Fayakunu fihi al-amru bitajannubi asbabi al-marad, kwa inakuwa katika hilo kuamrisha, Mtume anaamrisha kujiepusha na sababu za maradhi. Wa hiya mukhalatatul marid, na sababu zenyewe ni kuchanganyikana na mgonjwa. Kwa tunatakiwa tuwe mbali na wale ambao wameathiriwa na maradhi haya. ولهذا جاء في الحديث لا يورد ممرض على مصح، لا يورد ممرض على مصح, mwenye maradhi hawezi kumwambukiza aliye mzima moja kwa moja, lakini hii ni sababu, ile kuwa hayuko pamoja naye ni sababu ya kuambukiza huyu mgonjwa kumwambukiza yule mzima. Jambo jingine la 10, luzumul bait, kulazimiana na nyumba. Kulazimiana na nyumba, watu wabaki majumbani. Inda tafashi alwaba, wakati maradhi yanapoenea, maradhi yanaposambaa na kuenea, watu wanatakiwa walazimiane na nyumba. Wa adamul khuruji, na kutotoka katika nyumba, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura, isipokuwa kwa dharura. Luzumul bait, kulazimiana na nyumba, ile lockdown kama wanavyoita, ndio kulazimiana na nyumba. Inda tafashi alwaba, wakati wa kuenea na kusambaa maradhi. Wa adamul khuruji, na kutotoka katika nyumba, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura. Faqad haka Allahu an namla annaha anqadhat ummatan minan namli. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusu chungu alivyowaamsha na kuwaokoa umma wa chungu wenzake, hina khashiyata alaihim min almaut, wakati alipowaogopea kifo. Qalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Namla, chungu mmoja aliwaambia wenzake, ya ayuha namlu, alisema namla kuwaambia wenzake, ya ayuha namlu, enyi chungu, udkhulu masakinakum, ingieni katika nyumba zenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, Suleiman na wanajeshi wake wasije wakawaponda ponda na huku wao hawajui. Afala nattaidhu wa nakhudhu al-ibrata min hadha al-makhluq al-ajib, anasema Sheikh, afala nattaidhu, hivi hatupati mauidha, wa nakhudhu al-ibrata min hadha al-makhluq al-ajib, na kuchukua mazingatio kwa kiumbe hiki cha kuchangaza tungu. Walihadithi firra min al-majdhumi firaraka min al-asad, Mtume anasema mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama unavyomkimbia asadi, simba. Mkimbie mwenye maradhi ya ukoma kama unavyomkimbia simba. Rawahu al-Bukhari. Hii yote inaingia katika kujilinda na watu kulazimiana na nyumba zao na kutotoka ovyo ovyo, kama serikali inavyoamrisha watu wasitembee ovyo ovyo, watu wasiwe makundi makundi wakachanganyikana mara kwa mara. Faidatun ani salaf, hii ni faida nyingine. Walaallana nakhtimu bihadhihi alfaida, faida ani salaf.
Fi liltizami bihadhri tajawuli laila, faida hii ni ya kujilazimisha ile kuzuiwa kutembea usiku, kafyu. Dhakaraha Aldhahabiyu, ameitaja faida hii alimamu Dhahabi fi siyarihi fi tarjamati Abi Wahab almutawaffa, sana aliyefariki katika tarjama ya Abi Wahab aliyefariki mwaka 344 min alhijra. Qala lahu rajulun, mtu mmoja alimwambia huyo Abu Wahab, qum bina liziyarati fulani, simama tukamzuru fulani, tukamtembelee mtu fulani. Faqala Abu Wahab, Abu Wahab akamwambia, wa aina alilmu, ilmu iko wapi? Waliyul amri lahu taa, kiongozi ana taa, ni lazima tumtii kiongozi, ni lazima tumtii kiongozi. Na tayari kiongozi ameamrisha kafyu, watu wasitembee usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 11 alfajiri, watu wasitembee. Waqad manaa min almashi laila, kiongozi amekataza kutembea usiku. Vipi wewe unasema twende tukamzuru fulani wakati tayari wakati wa kafyu umeanza? Kwa ni lazima Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu wamtii kiongozi katika jambo hili la hadhri tajawuli lailan, kafyu ya kutembea usiku. Wa ala duwali wal hukumati lislamia, na ni juu ya nchi na serikali za Kiislamu tawfiru riayati tamma wal inayati alkamila lilmusabina walmubtalina bihadha alwaba, kutoa hifadha kamili na ihtimamu kamili na kuwaangalia sana wale ambao tayari wameathirika na maradhi haya ya mlipuko ya korona. Kadhalika taskhiru kulli taqat wal imkaniyat almutaha lirafi au dafi au takhfif min athari alwabai almutafashi fi albilad. Vile vile ni juu ya nchi za Kiislamu na serikali za Kiislamu kutoa uwezo wake wote kwa ajili ya kuzuia au kukhafifisha athari za maradhi haya ambayo yanasambaa kwa kasi katika nchi. Kadhalika alihtimamu biwizarati siha, kutilia umuhimu wizara hii ya afya, wadhalika bimudhaafati mizaniyatiha, kwa kuzidisha ile mizania yake, kuzidisha ile bajeti yake kwa ajili ya kutibu maradhi haya. Wa tawfiri alwasaili tibbiya alhaditha, kadhalika na kuzidisha vile vifaa vya kidaktari vya kisasa. Kadhalika alisti'anatu bilkawadiri tibbiya dhati alkhibra walkafaa, vile vile kutaka msaada kwa wale mabingwa wa udaktari ambao wana ujuzi wa utibabu, wana ujuzi kamili. Wastidai almutaqaidina minhum, pia kuwaita wale waliostaafu katika wao. Lianna dhurufa harijatun jidda, sababu dhurufu hizi ni nzito sana. Kadhalika wujubu taawuni maa duwali lislamia, wajibu wa kutaka msaada kusaidiana baina ya dola za Kiislamu, nchi za Kiislamu, fi mithli hadhihi dhurufi saba wal harija, katika mfano wa dhurufi hizi nzito. Kadhalika la mwisho, akhdhu libra mimma hasala lilghair, kupata na kuchukua mazingatio kwa yale yaliyowapata wengine. Walistifadatu min khuburat wa tajaribi lumami haulana, na kuchukua faida ya ujuzi na majaribio ya mataifa yaliyo karibu yetu. Fi kaifiyati muharabati hadha alwaba, katika namna ya kupiga vita maradhi haya ya mlipuko. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge sisi na nyinyi na Waislamu wote na watu wote dunia nzima na maradhi haya yaliyoenea duniani. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.